Kristo. Kila mfanyalo fanyeni kwa moyo wote, kwa sababu ya Bwana na si kwa ajili ya mtu. Mtakatifu Yosefu aliishi neno hili kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai. Ukiangalia historia yake, hakuwa anafanya ili kujionyesha au kujisikia au kuwa na kiburi fulani. Yote aliyafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Na mengi hayakuandikwa kuhusu Mtakatifu Yosefu, ni machache sana, kwa sababu pia hiyo inaonyesha pia unyenyekevu. Lakini ili tuweze kumfahamu Mtakatifu Yosefu vizuri tangu akiwa mdogo, kuna baadhi ya mapokeo ya kanisa yanatuelezea elezea ili tuweze kupata hali ilikuwaje. Lakini huwezi kumwelezea Mtakatifu Yosefu bila Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria akiwa na miaka 3, wazazi wake walimpeleka hekaluni, wakasema, huyu binti yetu, huyu mtoto wetu tunamtoa kwa ajili ya kazi za Mungu. Na katika hekalu hilo walikuwa wanaongozwa na kuhani, na sio yeye tu, isipokuwa pia watoto wengine wa kike walikuwa wanalelewa katika mazingira ya hekalu, yaani kama tunavyofanya hawa watoto wa sekondari ya Millennium. Zamani ndio ilikuwa hivyo, na wanalelewa wakiwa wadogo mpaka miaka 14. Ikifika mwaka wa 14 wanaambiwa nendeni nyumbani kwa wazazi wenu, utakuwa mshafundishwa sala, maadili mazuri. Na umri huo kwa kipindi kile ndipo walikuwa wanaolewa. Kwa hiyo wakaambiwa wote nendeni nyumbani. Mama Bikira Maria akakataa, akasema, mimi wazazi wangu walinileta nifanye kazi za Mungu. Kwa hiyo wale wengine wakaondoka. Sasa yule padri alikuwa anasimamia ile hekalu, akawa anajiuliza, sasa huyu mtoto nimfanyeje? Akaenda akaomba ushauri kwa wazee, lakini pia akasali, na katika kusali kwake akapata maono kwamba kijana yeyote atakayekuja kwenye hekalu akiwa na tawi dogo la ua akiweka altareni, ujue huyo ndiyo atakuwa mchumba wa Mama Bikira Maria. Kwa yule padri akawa anaendelea tu kusali, na ni kweli Mtakatifu Yosefu akaja na ua, lakini hakuliweka kwenye altari. Na yeye pia alikuwa amemzidi Maria kiumri, ieleweke hivyo. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alikuwa anasita. Na kumbe yule padre alikuwa ameshaambiwa kwamba huyo kijana hata akija mara ya pili, pokea ile ua, hilo tawi dogo la ua uliweke juu ya altari, na ndio huyo atakuwa ni mchumba wa Mama Bikira Maria. Na alikuwa na zaidi ya miaka 14, hatuambiwi ni mingapi. Kwa hiyo hapo akamchukua kwanza Maria yeye akaenda Nazareti kwake, Yosefu akaenda Bethlehem kwenda kupanga mipango ya ndoa.
Na tunasikia kwamba wakati huo kabla hawajakutana ndio anagundua kwamba mchumba wake ni mjamzito. Lakini pia Yosefu akiwa kijana alijifunza useremala. Hivyo alikuwa na kiwanda kama ile picha pale mbele tunavyoiona, alikuwa na kiwanda, na ndio hicho kilikuwa kinampatia riziki yake. Hakuwa tajiri sana. Na alipomchukua Mama Bikira Maria wakaanza kuishi pamoja, ndiyo tunasikia kwamba akawa mjamzito na akaanza kupata wasiwasi, lakini tunaambiwa kwamba yeye alitokewa katika ndoto kwamba asio na wasiwasi, kwani hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na katika hilo tunaambiwa Yosefu ni mwenye haki. Na kama ni mwenye haki, kwa nini Mtakatifu Yosefu hakumtelekeza Bikira Maria? Kwa sababu ni mwenye haki, na sheria ilikuwa ni kwamba kama ikitokea mtoto wa kike akizaa kabla ya kupata mimba, anapigwa mawe, anakufa. Sasa kama ni mwenye haki, kwa nini hakufanya hivyo? Alikuwa sio tu mwenye haki, isipokuwa alikuwa na huruma. Alikuwa ni mwenye huruma, lakini pia pamoja na mwenye haki. Na yeye katika maisha yake utashangaa kwamba tangu akiwa mdogo alikuwa na mambo mengi na hakupenda kuyaonyesha. Alikuwa na unyenyekevu. Kuna bwana mmoja anaitwa Urban Butler, yeye anasema Mtakatifu Yosefu alificha zile fadhila alizopewa na Mungu. Zile karama alizificha, alikuwa anazitumia, lakini alikuwa anazificha zionekane tu. Sasa sisi wengine, kwa mfano, ukiwa na fadhila fulani unaanza kupiga kelele, oh sijui nini, mimi na PhD, oh sijui nini na nini, au mimi sijui najua kuimba sana, au nina kipaji kina hiki. Lakini yeye ukimwangalia tangu mwanzo alikuwa amejificha. Na pia alifahamu mafumbo matakatifu ya Mungu, lakini kwanza hakupenda kuyachunguza sana. Hakupenda kuyachunguza sana, wala hakupenda kujitangaza. Hivyo Mtakatifu Yosefu alitegemea sana maongozi ya Mungu. Kwa Kiingereza wanasema God's providence. Yaani tu unaruhusu Mungu yeye mwenyewe anakutumia, sio wewe unalazimisha kuwaonyesha watu niko hivi, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu yeye ndio anaonyesha. Kwa hiyo tunasema kwamba yeye alikuwa anatumia maongozi ya Mungu. Ndio maana hata sisi wenyewe siku ya leo ni vizuri kujiuliza, je, unatumia maongozi ya Mungu au ni wewe mwenyewe unapenda? Yaani tunatakiwa tumruhusu Mwenyezi Mungu yeye azungumze ndani yetu, sio sisi tutumie nguvu tuweze kujionyesha kwa watu. Na yeye alikuwa ni mchapakazi tangu akiwa kijana, na baada pia kuchumbiana na Mama Bikira Maria. Wewe fikiria, mtoto Yesu amezaliwa, Herode anataka kumuua, yeye mwenyewe pamoja na njia ilikuwa mbaya, anakwenda Mama Maria, unaacha business yako unakwenda mpaka Misri. Na kule Misri akaanza ili aweze kupata riziki ya kulisha familia. Wataalamu wengine wanasema kule Misri alikaa miaka 7. Kuna wengine wanasema tu ni miezi michache. Unakwenda mahali wala huwajui watu. Hiyo ni kutegemea maongozi ya Mungu.
Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ni msiri. Swala la siri ni swala muhimu sana katika maisha. Mimi wanasema hata kwa watu wa ndoa kuna siri mama anapaswa aitunze bila kumweleza mume wake, japo tunasema ni mwili mmoja. Kwa mfano sisi katika mawasiliano tunasema hairuhusiwi kuchukua simu ya mwenzako. Sisi tunakataa, tunasema ni ukiukaji wa haki za binadamu. Lakini Kikristo tunasema ni mwili mmoja. Hivyo katika hilo tujue kwamba hata katika mfumo wa serikali kuna siri, kuna siri kuu, na kuna mambo ambayo kwa mfano katika kwaya mna siri zenu, hamngependa labda paroko ya fahamu, na sio dhambi mkiwa na siri zenu. Au katika maofisi kuna siri za ofisi, huwezi kutoa siri za ofisi. Ndio maana barua nyingine unaambiwa zinaandikwa kwa Kiswahili confidential. Confidential ni mtu labda secretary, sehemu nyingine wanaruhusu, lakini top secret, secretary au katibu hawezi kufungua barua imeandikwa top secret. Hivyo ni maumbile ya mwanadamu kuweka siri, sio kwa ubaya, isipokuwa ni ili mambo yaweze kwenda kwa amani. Hivyo pia tunapoadhimisha ni vizuri tukatafakari maana ya siri katika maisha yetu. Mimi kama paroko na siri zangu ambazo kuna nyingine ni za binafsi, nyingine za ofisi ya paroko. Hivyo ni muhimu kuwa na siri katika maisha, iwe katika kikundi, iwe ni katika ofisi, iwe ni katika familia, kama Yosefu alivyofanya. Inaweza katokea labda kwenye jumuiya au kikundi cha kitume kunatokea shida. Sasa kazi sio kwanza kutangaza hizo, mnakaa, mnasali, mnatunza hizo siri. Na ilikuwa pia ni maongozi ya Mungu, wanakwaya muongoze masifu ya leo. Ilikuwa pia niombe watawa, lakini Roho wa Mungu nilipokutana tu nikawa napita hivi nikasema kwaya waongozi. Kwa nini? Kwa mfano kwaya kuu miaka 85 imepitia milima na mabonde, naifahamu kwa historia, na hakuna kikundi chochote kile ambacho hakina shida. Lakini kwa mfano kwaya kuu kwa jina la Mtakatifu Yosefu, ndio maana hata mwenyekiti nimemwambia, naamini sio akili za viongozi mliweza hii miaka 85, ni maombezi ya Mtakatifu Yosefu. Na ndio maana ni kwaya kongwe imekaa kwa muda mrefu katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Na hata kwaya familia takatifu, si Yesu, Maria na Yosefu. Yosefu ni mwombezi wenu, anaitwa kitisho cha mashetani katika litania. Katika kwaya zetu mfano za parokia, nilichunguza kwa nini hazijagombana sana. Ndio kuna kutofautiana, lakini ni kwa kiasi cha chini sana. Huwa wanafika mahali wanakorofishana, wanakorofishana tena mambo mazito mazito. Baadaye ya kutafakari nikajua kwa sababu Yosefu ni kitu cha mashetani. Kwa kawaida shetani katika kanisa anaanza na mapadri kwanza, anajitahidi awavuruge, atajitahidi huyu awe hivi awe hivi. Ndio maana tunaambiwa kwamba kuombea mapadri, na ndio maana hata katika utenzi mmesikia mapadri kwamba sisi sio kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa sala zenu. Sasa wakati wa vita ni lazima unalenga wale viongozi. Kwa hiyo akitoka altari atakwenda wapi? Atakwenda wapi? Kwa wanakwaya.
Kwa sababu anajua hawa wanaimba, watu wanafurahi, wanamsifu Mungu, sijui na nini na nini. Kwa hiyo atatumia mbinu zote. Anaweza akatumia mtu mmoja, kwa mfano, sisemi kwenye kazi zetu zipo. Mmoja tu kazi yake ni kukataa kila kitu, maamuzi yote ya vikao, au kuvuruga vuruga tu. Ukichunguza sana, shetani anatumia watu wa namna hiyo. Na kinachotakiwa ni nini? Sala. Hata muwe na uongozi mzuri namna gani katika kupambana na shetani, bila sala hamwezi lolote. Siku hii ya leo tunayoanza ni siku ya kina baba, kwa sababu ni uwaka, msimamizi wao ni Mtakatifu Yosefu. Katika familia zinazopata shida, mimi nimejifunza kwa Mwadhama Kardinali, haachi hata siku moja kusali sala ya Mtakatifu Yosefu. Na ndio maana mmeona jimbo limekwenda vizuri sana, limekwenda vizuri. Usije mkafikiri kwamba ni akili zetu na madoktoreti yetu, ni Mtakatifu Yosefu. Ndio maana nawahisi akina baba, usisahau hata siku moja bila kusali sala ya Mtakatifu Yosefu, kuiombea familia yako. Halisia na anafanya kazi. Lakini tu sio akina baba, isipokuwa kila mmoja wetu kuwa na ibada. Haina maana kuita parokia Mtakatifu Yosefu, lakini tu tunamwona kama yuko mbali, yuko pamoja na sisi. Mtakatifu Teresia wa Avila, yeye ni mpenzi wa Mtakatifu Yosefu. Yeye anasema hivi: kwa uzoefu wa maisha yake ya kiroho, maombezi ya Mtakatifu Yosefu katika shida yote ile na umuhimu wote ule, huwa jibu linapatikana. Akasema Mtakatifu Teresia wa Avila, kama hamuamini jaribu uone, shida yote ile lazima utapata jibu. Alafu yeye anasema anayetaka kujifunza kusali vizuri, ndio tumejifundishwa kusali na mama zetu, si makatekista, mapadri, si watawa. Kama una shida ya kusali vizuri, yani ya kutokusali vizuri, muombe Mtakatifu Yosefu maombezi yake, utapata jibu, utakuwa unasali vizuri. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu katika sherehe hii ya Mtakatifu Yosefu, tusione kama mapokeo kitu cha kufikirika, isipokuwa tukione katika uhalisia. Tumsifu Yesu Kristo.